Simba walianzisha Simba Day na wakaja fresh. Yani iko hivi, nisikilize mwanangu, kuiga jambo zuri sio ubaya. Nisikilize nikwambie hapo, umenitafuta na nataka niongee vitu ambavyo mimi nikatukanwa. Iko hivi, ameanza Yanga sawa, ilikuwa ni tarehe 26 Agosti I think kwenye Max Day, na usishangae Simba wakaja mgeni rasmi siku moja nikawa MCHOME
Hai bwana.
MCHOME Mapovu mgeni rasmi, na ikitokea Yanga akafuzu robo finali wakachukua milioni 2. Leo nimekaa nikamwangalia yule kichwa tenge, kana hii ndo aina ya washabiki ambao Simba inawataka.
Mfungulie kodi mtazamaji Kubwa Kuliko ni nani?
Yupo kichwa tenge. Angalia, sikiliza, kwenye peji yangu nimemposti ya MCHOME Mapovu, ingia utamuona.
Unamuogopa?
Simuogopi kule, simemposti.
Mtaje basi.
Siwezi kumtaja. Sina shaka kutajia jina lake, anaitwa kichwa tenge, Tenge Tengelu. Yule jamaa ndo aina ya washabiki ambao sisi mashabiki wa Simba tunawataka. Yaani shabiki anaongea pumba na vitu ambavyo havieleweki mbele za watu, ndo tukitoka tunamshangilia. Ili in reality mpira uko hivyo. Ushanielewa vizuri? Aliyewekeza zaidi ndo anayeshinda.
Mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ, hii ni exclusive interview. Hapa tupo na Mchome Mapovu. Langu jina ni Bakar Kasim. MCHOME Mapovu, hali vipi?
Bana poa, ni aje ndugu yangu?
Fresh.
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Harakati tunashukuru Allah tabaraka wa taala, tunapambana, maisha yanaenda vizuri sana.
MCHOME Mapovu, ukiangalia kwa kundi la Yanga hata kati linaanza timu zilipo nafasi nyingi ni CR Belouizdad pamoja na Al Ahly Cairo, kutokana na mapote ambao walikuwepo. Na ukiangalia timu zote zinatoka katika ukanda ambao umetuzidi kisoka. Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi. Afrika Kaskazini tunazungumzia kina Al Ahly, Afrika Magharibi Ghana, Medeama pamoja na Algeria, CR Belouizdad. Na ukitazama wasifu wao, Medeama ni bingwa kwao, Belouizdad ni bingwa misimu minne mfululizo katika ligi yao ya Algeria ambayo ni ligi ambayo imetuzidi kwa ubora. Al Ahly EPL, Egypt Premier League ni ligi ambayo tunasema ina ubora mkubwa barani Afrika, na Al Ahly ndio kama bingwa wa kihistoria katika michuano yetu ya kimataifa ya Afrika, lakini Yanga ameweza kupenya katikati yao na hivi sasa anagombania kutop group.
Unajua kuna interview moja nimeiposti leo ya Solar Power. Tenge Tengelu Tenge Tenge, kichwa tenge unamjua eh?
Yeah.
Yule kichwa tenge bana.
Kwanza mimi namjua Tenge dogo mchekeshaji, hapo kichwa tenge sijamjua ni nani.
Kuna jamaa mmoja namuitaga mimi kichwa tenge.
Ni nani huyo?
Yaani yule jua likishapa, jua likiwaka akili na bararuka, akili inaenda resi. Anawahi kusema kwamba hii Yanga imekosea, wamtoe Belouizdad wamuingize Ihefu kwenye kundi ili angalau ashike nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza Al Ahly, nafasi ya pili Belouizdad, nafasi ya tatu Medeama, nafasi ya nne Yanga. Na ikitokea Yanga akafuzu robo finali wakachukua milioni 2. Leo nimekaa nikamwangalia yule kichwa tenge, kana hii ndo aina ya washabiki ambao Simba inawataka.
Mfungulie kodi mtazamaji Kubwa Kuliko ni nani?
Yupo kichwa tenge. Angalia, sikiliza, kwenye peji yangu nimemposti ya MCHOME Mapovu, ingia utamuona.
Unamuogopa?
Simuogopi kule, simemposti.
Mtaje basi.
Siwezi kumtaja. Sina shaka kutajia jina lake, anaitwa kichwa tenge, Tenge Tengelu. Yule jamaa ndo aina ya washabiki ambao sisi mashabiki wa Simba tunawataka. Yaani shabiki anaongea pumba na vitu ambavyo havieleweki mbele za watu, ndo tukitoka tunamshangilia. Ili in reality mpira uko hivyo. Ushanielewa vizuri? Aliyewekeza zaidi ndo anayeshinda. Leo hii baadhi ya waandishi wa habari wakubwa kabisa wanampa nafasi Madia nani Jwaneng Galaxy ya kufuzu, kwa sababu wana timu ya vijana, wana timu yenye mchaka mchaka. Jwaneng Galaxy kamuua hadi Wydad, kampiga goli mbili sio tatu, Moja bila, kamfunga.
Moja bila.
Kwa hiyo sio timu nyepesi kama tunavyoaminishwa. Unajua kwa hivi, tuacheni kupeana moyo kwenye sehemu ambayo unamwona mtu hapa anatia maji. Tuambiane tu ukweli, tujipange. Hii hamasa isihamie kwa mashabiki hadi kwa wachezaji, waende na spirit ya kupambana. Bwana wakiingia na spirit zao za ujiuji, wale watoto wa Jwaneng Galaxy watatuua tena.
Lakini ukitazama katika msimamo wa kundi C ambapo kundi Simba yupo pamoja yeye Wydad na Jwaneng Galaxy. Jwaneng ana pointi 4, kama akishinda atafikisha 7. Simba na pointi 6, Wydad ana 6. Kwa hiyo ni kundi ambalo kama Jwaneng anataka afuzu, anaomba Wydad aanguke na aweze kumpiga Simba, yeye atafuzu. Kama Simba anataka afuzu, ushindi wa aina yoyote unampeleka robo finali. Wydad yeye atamwangalia Simba ana matokeo ya aina gani. Ni kama kundi ambalo yoyote linawezekana.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nguvu ya Wydad ipo kwa Jwaneng Galaxy. Yaani Wydad ameweka nguvu kubwa sana kwa Jwaneng Galaxy mechi ya shinde. Kwa sababu Wydad ana uhakika wa kumfunga ASEC Mimosas.
Kwa nguvu kubwa atamwekea Wydad nani Jwaneng Galaxy akasare au ashinde, kwa sababu Jwaneng Galaxy akishinda na Wydad akishinda, Wydad anaenda.
Yeah.
Ushanielewa vizuri? Kwa sababu head to head yes alishinda goli nyingi.
Wote moja moja.
Haya wataangalia Wataangalia hata point na nini, ushanielewa vizuri?
Ila pointi. Pointi 9
Ana point 9. Kwa Wydad ataweka nguvu kubwa kwa udogo. Kwamba Wydad atakuwa na point 9, yeye akishinda na kwa na 7 yeye anaenda. Kwa atafanya uwekezaji mkubwa sana kwa udogo na ofa nyingi zitakuwa zishaenda. Mwanangu, itakuwa ni mechi ngumu sana kwetu. Mashabiki tujitokeze uwanjani kwenda kuishangilia timu yetu.
Ila hapo kwa kuongezea ni kwamba ni siku ambayo ni mgeni rasmi Enoch Inonga Baka Varane, na huku ikitoka speech ambayo kwamba inawezekana usiwe kama Inonga au muonekano wake, style yake ya nywele, ila twende kumsupport Inonga kwa sababu ni mchezaji mwenye profile kubwa. Huu ni ubunifu wa aina yake bwana Mchome Mapovu.
Unajua shida iko vipi? Mgeni rasmi msemaji alikuja na staili ya makoti, unakumbuka?
Ya misomisondo.
Ya misomisondo, tukala makoti ya suti, tukaingia tukapigwa chuma 5.
Hai bwana wewe.
Chuma kama tumesimama 5 na Yanga. Tukaja Robertinho tukafa chuma 1. Mgeni rasmi alikuwa Robertinho tukapigwa. Leo hii mgeni rasmi ni Inonga. Unajua kwa nini imeshindikana kusema staili tuende nazo? Kwa sababu staili za Inonga kwa Tanzania ni haramu.
Wewe staili zipo una alama.
Yaani staili ya Inonga ya mkorogo ile, kichupa, kitaulo, umwambie mwanaume wa daji chubue bwana ni matusi.
Aliomba tu mkamsupport mchezaji bila kujali staili gani.
Sisi tutamsupport Inonga Day.
Mgeni rasmi.
Shazoea day day mwanangu. Mgeni rasmi Inonga tutakusupport, lakini staili zako babu hatukuigi. Hizo staili ni za kwako wewe na Wakongo wenzio huko.
Lakini huu ni ubunifu wa aina yake ambao Ahmed Ally anaendelea kufanya.
Ubunifu wa nini sana kopi?
Wewe umeona kuna timu ishakuita mgeni rasmi hapa?
Nisikilize nikwambie hapo umenitafuta. Na nataka niongee vitu ambavyo mimi nikatukanwa. Iko hivi, ameanza Yanga. Sawa, ilikuwa ni tarehe 26 Agosti I think kwenye Max Day. Tarehe 26 nimekumbuka. 26 Agosti mwezi wa 8 alianza Yanga. Akasema siku tunazindua hamasa za Max Day. Ilikuwa mechi ya Asasi Djibouti na Yanga pale Azam Complex. Azam nani Yanga akamua ule mtoto goli 5. Ushaelewa? Akaja mwezi Septemba. Na nakutajia ni tarehe mimi nilikuwepo na zetu, sio tarehe 27 I think Septemba. Akawa anacheza El Merreikh na Yanga. Na ikawa ni siku ya Key Day ambapo hiyo siku Aziz Ki kufunga, alifunga unani huyu Clement Mzize goli la heda. Cross inatoka kwa Lomalisa inamkuja nani anapiga heda chuma moja, mechi imeisha hiyo. Ushaelewa? Ndio ikafuata mgeni rasmi ya kwanza ya Simba Kibu Denis, Simba na Yanga tarehe 5. Hivi unanielewa vizuri?
Nakupata.
Kwa sasa hadi hapo mwanzilishi ni nani? Aliyeanza tarehe nani Agasti na aliyeanza huku nani si mwezi wa 11 huku ndo tumefanya sisi.
Sasa hapo Mchome nikuulize swali. Mgeni rasmi Yanga Day au Pacome Day. Ni vitu hata majina ni tofauti.
Nisikilize nikuulize swali na wewe nakuuliza swali. Hivi mimi nikivua ile shati langu nikakuvisha wewe, wewe unakuwa Mchome?
Hapana.
Wewe unabaki kuwa wewe.
Ndio.
Lakini umevaa nguo Kwa hiyo iko hivi, nisikilize nikwambie, walichobadilisha ni jina.
ya Mchome.
Ushaelewa vizuri? Tunasema haya hawajako, mbona viingilio ni vile vile vya nani? Vya Pacome Day. Viingilio vya mgeni rasmi ni vya Pacome Day.
So wanapanga timu viingilio wenyewe.
Sasa ndio hivyo, tunasema sisi hatuigi. Mbona viingilio ni sawa?
Bado tukubaliane kwamba maendeleo hayana chama.
Maendeleo hayana chama. Ukiona mtu anafanya jambo zuri kuiga ruksa. Nisikize, haya masuala mgeni rasmi sisi tumekopi. Baada ya kuona Yanga ina kliki, tukaja na kastaili tofauti tu kidogo. Lakini ukiangalia maana halisi ya labda Max Day au Kidei na hii mgeni rasmi, maana yao ni moja, kuwaheshimisha wachezaji au kumheshimisha mtu mwanafamilia. Na usishangae Simba wakaja mgeni rasmi siku moja nikawa Mchome.
Bwana.
Mchome Mapovu mgeni rasmi.
Watu hata uwanjani hawakuona
Mimi wanioni tu kwa sababu ngoja sikia nikwambie kitu kimoja. Wanaosema wanioni wanakaa mzunguko, wanaokaa VIP B na A wote wananiona. Mimi nakaa VIP, wewe unakaa mzunguko, tunaonanaje babu?
Saa ngapi uwanjani?
Mpira ukiisha mimi nakuwa na usafiri unanisubiria chini.
Bro, mi mtu mwingine babu. Mi natoka kwenye game naingia kwenye ndinga, mi natembea.
Kwa kule VIP unaonaga na Ahmed Ally unaonaga na
Ananionaga babu, kwa nini yani jui, ananijua vizuri, ananiona. Watu kibao wananionaga mbona kwenye mechi. Ila yeye anayekomenti anategemea mimi anione kwenye TV labda. Sasa mechi za Simba mimi kwangu hazina fame.
Kwa nini?
Hazina ladha, ni hazinivutii kwanza hata kuzitazama uwanjani.
Wewe pila la Benchika alikuvutia bwana?
Hamna bwana, ni pila bovu bora hata ya Robertinho. Unajua mimi nashindwa kuelewa ni wachezaji wameshindwa kuingia kwenye mfumo wa Benchika au ni Benchika ameshindwa kuingia kwenye mfumo wa wachezaji. Kwa sababu mpaka leo mfumo wanaocheza hujulikani. Sijui ni 4-4-3-1 au 4-4-2, yani sielewaji.
Kwa nini unasema identity ya Simba uione?
Sielewi wanacheza mfumo gani. Yani unajua Simba kwenye kushambulia ni wadogo, kwenye kukaba ni wadogo. Ushanielewa vizuri? Yani kwenye kushambulia ni wadogo, wanaenda numbers ndogo, kwenye kukaba ni numbers ndogo. Yani kuna wachezaji ambao yani hata sielewi.
Ukimwangalia mtu kama Benchika ni mtu ambaye anapenda direct football, kwamba tunaenda kwa pamoja, tunarudi kwa pamoja. Na ukiangalia amekuja Simba kama amekuja kuimarisha. Simba ilikuwa na tatizo katika kuzuia.
Nisikize nikwambie kitu, Simba tulikuwa tuna tatizo la kuzuia. Robertinho alikuwa ni mzee wa kupaki basi kudadadeki. Goli moja anatia vyuma nyuma tu analala huko nyuma. Lakini sasa wachezaji wanawaangusha makocha. Unajua kwa hivi dirisha dogo wamesajiliwa wachezaji kama watano sita. Si ndio?
Yeah.
Lakini ukiangalia waliosajiliwa walioingia kwenye kikosi mpaka sasa hivi wanacheza ni babu hawa kimataifa wote. Wazawa mimi simuona hata mmoja yake.
Onana lakini majeruhi sasa hivi.
Onana ni majeruhi. Mimi sijaona taarifa yake, hawajatoa. Hizo ni za ndani tu umenipa.
Au unaonaga za ndalo zile.
Hizi ni za ndani. Yaani hizi ulizonipa wewe. Kwa sababu mimi namuona Onana anacheza di challenge za muda, wakati nyimbo imetoka juzi.
Zile si za muda bwana.
Banye wajelele ile ni nyimbo ya juzi. Na ndio ina trend sasa hivi, ina maana
Ipo majeruhi na refresh mind.
Aya, na refresh mind haina shida. Huyu yule wa kawaida. Kwa kitu ambacho nachokisema ni kitu kimoja. Ushanielewa? Mfumo wa Benchika ni mgumu. Mpira umetoka mguuni kwa Simba, umekuja mdomoni kwa msemaji, ndio ulikobaki. Mpira wa timu yangu umetoka miguuni mwa wachezaji, umekuja kwenye mdomo wa msemaji mbaa.
Kwa msemaji anaongoza ligi.
Msemaji anaongoza ligi. We, msemaji yule anaongoza ligi. Yaani mpaka sasa hivi Jwaneng Galaxy ashakufa tatu. Yaani wale wachezaji wa Simba kwenye picha bonge la mjeda mweke uwanjani. Sasa mbona hata kuwa mgambo haifai.
Hapa Mchome nakumbushwa kwamba kwenye swala la ubunifu tuligusia dakika saa chache zilizopita, naambiwa kwamba hata Yanga wenyewe, Yanga leo siku Mwananchi, ni ubunifu waliotoa kwa Simba ilikuwa ni Simba Day.
Jambo zuri. Simba walianzisha Simba Day na wakaja fresh. Yaani iko hivi, nisikilize mwanangu. Kuiga jambo zuri sio ubaya. Mbona sisi tukiwaambia sisi tujifunze kule tunakataa?
Wao kwambia hawezi kujifunza kwa mtu ambaye ana robo finali moja, wakati wao wanatafuta robo finali ya nne katika CAF Champions League.
Kwani Simba malengo yake ni kuisha robo finali eh?
Hapana.
Eh?
Kufika nusu finali.
Ina maana wanafeli. Sisi tunafeli. Nisikilize, unavyoshiriki yale mashindano target yako kimoyomoyo ni kwenda kucheza finali. Ukiishia robo finali, una target hizo.
Hasa unasikiaje jambo la mtu kimoyomoyo, unasikiaje?
Sasa ndio hivyo, mmoja anasema timu yangu ikicheza finali nitavimba.
Wakati kama Yanga waliweka hadharani, walisema kwamba makundi, lakini Alafata akaja akasema kwamba wao ni kufika kucheza finali ya CAF Champions League.
Yaani unajua, sio kwambie kitu, Yanga alikuwa anaaminiji sana kufika hii hatua makundi ya makundi ni kazi sana. Yaani Yanga alikuwa anaamini kuingia robo finali ni kazi ngumu sana kutokana na maneno alikuwa anaongea wasemaji wa Simba. Kwa unaona bana robo finali ni pagumu. Na ndio maana wakaweka target yao wapi? Ya makundi. Sasa alivyoingia makundi, mbona kama ni kitonga, ushanielewa vizuri. Kama robo finali ni huyu, mbona kitonga? Oya, sisi tunatoboa hadi finali. Hii wana deserve Quality wanayo.
quality.
Na Yanga akitoka mshindi wa pili, sikiliza, katika wale mshindi wa kwanza wote tofauti na Mamelodi hamna wa kumsumbua. Katika wale wote waliongoza makundi, umchukue Aseki, umchukue tu sio Petro de Luanda, TP Mazembe, sio hamna wa kumsumbua Yanga zaidi ya Mamelodi.
TP Mazembe.
Na wakimpangia timu tofauti na Mamelodi, Yanga anacheza nusu finali.
Kwa hapa kwa mafanikio haya Yanga na kitu ambacho tunakiona mbeleni, nakubaliana kwamba wa kushukuriwa ni Mohamed Dewji Mo.
Msemaji aliteleza bwana.
Alikuwa kwenye peji ilichapishwa au peji rasmi ya Simba.
Si ndio nimesema njia pekee ya kutrendi Simba ni kumsema Yanga.
Ngoja kwa ashukuriwe tajiri au asishukuriwe?
Tajiri, ngoja nikuulize, na ngoja na mimi niulize swali kwa mashabiki. Jamani, tumshukuru Mo Dewji kwa Simba kwa kipi? Kwa Yanga kwa kipi? Analipa mshahara, Anasajili wachezaji, anatoa posho, eh? Au labda yeye kuona zile goli tano tulizopigwa ashukuriwe Mo Dewji. Eti mimi nimefanikiwa mwanangu, nisikilize, mimi nimefanikiwa, nimetoboa.
Ashukuriwe GSM.
Mambo yangu yanaenda sawa, eti oh, we mafanikio yako umshukuru yule. Mbona yeye hafanikiwi? Tuache imani za mimi nitaongea mengi unajua.
Kwanza kwa sema msemaji kafanya nini?
Msemaji kateleza, inawezekana pale maji yalikuwa anayaomba yale walimixia kinywaji.
Akoka pale msemaji sikaongea, lakini mbona ujumbe mpaka kwenye akaunti rasmi ya timu.
Alimixia. Sasa watafanyaje timu yenyewe wale wanani wale wanaitwa maadimini wababaishaji. Sikiza sasa hivi Yanga Afrika ndio trending story.
Aha.
Ukitaka utembee na kiki ya mjini wewe mseme Yanga.
Kwa sababu juzi tuliona hapa Yanga wameposti kwamba ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki kufikisha viewers kama milioni 1 na subscriber wengi, na hapo hapo tukamwona mnyama naye akifikisha K 700 juu 7,000 kama sikosea ya Instagram.
Sasa unaona eh? Yaani haya tunasema sisi hatuigi. Yanga ameposti viewers na sisi tumeposti followers tena ya Simba Princess. Yaani haituhusu.
So mapiga biti Yanga Princess
Sasa sisi waposti nani? Nisikilize, ingefaa kwani Simba Princess hawana page yao?
wanayo
Sasa kwani Simba Princess wasiposti wenyewe?
labda ile engagement ya mashabiki.
Sema ni nini? Ule ni upepo kwamba Yanga wameona ile viewers milioni 100 watazungumzwa sana. Kwa na sisi tukaona ngoja sisi tuweke kitu cha kujadiliwa. Tunaiga. Yaani kama ile milioni 100 ingekuwa kwetu kwa place na tunasema ni mafanikio na anaingizwa kwenye malengo ya klabu moja kwa moja.
Lakini tumemsikia afisa habari wa klabu ya Yanga yeye akisema kwamba wamekubaliana kwamba watoi kiki, na huku kuna neno moja alisema kwamba nini sijui mpe cheo.
Mjinga mpeni cheo. Yanga, sikiliza nikwambie kitu. Yanga wameamua kuzima kodi zao, wamezima mitambo. Wenyewe wanafanya ya kwao ya kwao. Wewe ukimzungumza vibaya shauri zako. Kwa sababu unaona kama hichi alichokituma tena leo. Ile ya trend ya Ahmed Ally sasa hivi. Msemaji wangu, ili utrend inabidi umseme mtu mwenye mafanikio. Na timu yenye mafanikio Tanzania hii ni Yanga. Msemaji hawezi kutrendi bila kuweka neno Yanga katikati yako. Na hawezi kufanya interview bila kumgusa mkubwa wake.
Lakini hapa Mchome, hii inazungumzia katika positive ways, kwa sababu jinsi ya kufanya Ahmed Ally au Ally Kamwe, hii ni katika moja ya kufanya chachu ya soka letu liende kwa mbele na ushindani uongezeke, kwa sababu Simba kwa Yanga afanya vizuri, hata kufanya vizuri, Yanga kwa Simba afanya vizuri, hata kufanya kama hii inachochea pia ushindani katika soka letu.
Nisikilize. Nisikize nikwambie kitu, sawa? Sio lazima kutukanana. Yaani mimi kitu ni boa leo, sikufichi. Ni matusi.
Akwani washamba tusi
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Unajua kwa hivi, unavyomtukana mtu achezi na wewe, hampo group moja, yani anafanya mambo yake. Mwanangu, huo ni wivu wa maendeleo. Na huo ni roho mbaya na uchawi, na unatugombanisha sisi mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga.
hiyo lombano, wakati semaji anasema wao watumie majini.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Wewe kama una uwezo wa kufuga jini likaisaidie timu yako, kosa liko wapi? Yaani unaelewa kabisa kwamba mimi timu yangu bila majini haitoboi, timu ya fulani imetoboa kwa majini. Na wewe fuga ukatoboe. Nisikilize mwanangu, sisi tunachohitaji ni mafanikio. Kama una jini, kama una pepo, kama una shetani, wewe fuga ili mradi ufanikiwe.
Kwa watu wategemee shiriki.
Nisikilize, tukiwa unafanikiwa, tumemwaga unga kwenye sisi. Hatujapigwa. Wewe unajifanya sio mshirikina, ushirikina gani? Mtu tukiwa ushinde kwenye kile, hatujawasha sisi moto kule South Africa. Katikati ya uwanja tukapigwa faini na kafu tena.
Tulisema baridi.
Katikati ya uwanja. Nisikilize babu, sawa? Tuache kuwasema Yanga, Yanga hawana habari na sisi. Msemaji, fanya hamasa zako. Mimi ananikera huyu jamaa.
Mchome.
Ana swaga, ana content, ana nini? Washamba sasa amekupiga goli 5.
Mchome, unaongea kwa hisia sana.
Zingua. Ananizingua, anatukana watu ambao sisi marafiki zangu.
Kwa hapo Mchome ndio kwamba tusi litajani lipi?
Yaani kusema eti washamba wamefuzu.
Lakini bwana Mchome hili bwana si kama maneno tu ya kawaida kama
Hilo ni tusi mdogo wangu.
kwa Mchome, kama mtu akitokea sema bwana Mchome ni mshamba mshamba tu, kwa hapo tayari ushatukanwa.
Mshamba, yani mimi ukiniita mimi mshamba mimi nakumind. Na kama ungetaja kodi kwamba washamba ni watu fulani, angepigwa hata faini.
Lakini kwa Mchome labda isikaongea tu ile kama kunogesha nini.
Ndio maana nimeulizaje, kabla ya place msemaji anakunywaga nini? Mnipe majibu jamani, mnaokuwa karibu yake. Kabla ya place waga anakunywa nini? Maana maneno anayoongea hayaeleweki.
Alafu siku Simba kwa nini umind wakati wewe ndo unafurahia chama lako linawakanyagia watu?
Nisikilize, nishakwambia hivi, mimi na mind kwa sababu gani? Kwa nini ukatukane? Ukitukana tunaonekana ni sisi watu wa Simba ndo tumetukana.
Wakati sisi waaka wastaarabu waungwana. Alafu pili, kwa nini ukawatukana Yanga? Kwa nini watukane Yanga?
Kwa kataja timu pale.
Waliofuzu wa shamba wa shamba, hadi timu zilizofuzu Tanzania ni ngapi? Afrika Mashariki ni ngapi? Wewe ukamtukane Mamelodi ambaye hata hakujui. Hauko naye grupu moja ukamtukane. Kwa ndio hivyo.
Pale alimtukana pone grupu moja.
Siko naye nchi hii, yani sikufichi, tusizunguke hichi kijembe cha Yanga. Sasa mimi niwaambie tu kwamba msemaji bado wana mwangalia na vinywaji anavyokunywa kabla ya press. Yule jamaa yule atakuwa anamchanganyia vitu. Maana anaongea mambo ambayo ukimwangalia appearance yake na maneno anayoongea yaendani.
Semaji la CAF.
Anatuzingua, mimi kanizingua kiukweli na anasababisha hadi interview ni iache. Msemaji bwana, unavotukana tunaonekana sisi sio waungwana, sisi mashabiki sio, yani si timu yetu sio wastaarabu. Hem, jaribu kulinda maneno, na kama kuna kinywaji unaotumia kabla ya place, punguza kidogo. Punguza mwanangu, unaharibu mambo.
Kwa hiyo Mchome zile milioni 2 za wananchi vipi kutoka kwa jamaa kwa
Nani yule kichwa tenge? Yule kichwa tenge naye kana naye kana anakunywa hivyo vinywaji vya msemaji. Wewe siku eti Yanga akiingia robo final. Kuna mmoja tena mwingine nilikuwa naye anavuta sigara sana kwenye mechi ya Yanga na Belouizdad, anakula fegi sana GB 64 yule. Kula fegi vibaya mno. Wa ule mwamba hadi meno amekuwa ya rangi ya njano kwa ajili ya sigara. Alitoka akasema, "Oh, mimi Yanga ikishinda mimi nahamia Yanga." Wewe una akili wewe? Haya, vua jezi ya Simba, vaa ya Yanga. Sasa ameshinda. Tuache mambo haya. Haya Masanga anatuharibu sasa. Wallahi yaani hamna mashabiki wapuuzi ambao ukiwasikiliza hadi unacheka kama mashabiki wa Simba.
Ah, kwa nini mwatukana?
Ah, wananikera, wanaongea vitu ambavyo havieleweki.
Kwa bwana hapa Mchome bwana tumalizie. Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy majira ya saa 1 Jumamosi kwenda kumpeleka mnyama katika robo finali yake ya tano maishani mwake, ya nne Champions League, moja ikiwa CAF Confederation Cup. Mnyama kwenda robo finali dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ah, itakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu aina ya mashindano na aina ya timu tulionao Jwaneng Galaxy na wao. Kwa atakayejiandaa vizuri ndio atakayepita. Naomba pia nilizungumze hili kwa mara ya kwanza. Jamani, kwenye ule mchezo nitakuwepo. Nitoe rai kwa yeyote ambaye alipanga kwamba Mchome akija uwanjani atamgusa, aage familia yake kabisa, aage ndugu zake, watangaze mazishi kwamba huyu hapa akienda kumgusa Mchome mazishi yake ni saa fulani. Mimi siwatishi, nawaambia kama una majukumu kaa mbali na mimi. Kama unajua kabisa una watu wanakutegemea kaa mbali na mimi. Nitaenda, nitakuwepo VIPB, natoa hadi kodi. Jizime data, jizime data, umuone Mchome, unishobokee mwanangu, utaumia. Nakwambia kabisa, nimetoa onyo. Nitakuwepo VIPB kuiunga mkono timu langu.
Mchome, kwa nini onyo?
Onyo kwa sababu sinasoma comment. Akija uwanjani si tutampiga. Mwanangu, hamna mtu mwenye uwezo wa kunipiga mimi. Nikienda uwanjani, ukijifanya una shobo na mimi, unapotea. Na hapa ipo. Na unajua kwamba ukinikuta mabatani hata uje na tagi nimejipanga, na hapa ipo. Leta shobo zako za kishamba, tunapindua meza iwe majanga, na hapa ipo.
Ngoma suponenga na lava.
Na hapa ipo. Ukileta shobo kwenye starehe za watu utauponza. Nimewambia ukileta shobo kwenye starehe zangu, kwenye anga zangu utauponza.
Bwana, Jumamosi VIPB.
VIPB mwamba niko pale, ukitaka kupiga picha na mimi ruksa.
Tunaenda kumpeleka mnyama robo finali.
Lazima tukaishabikie timu yangu nikaitie nguvu. Mimi ndo mchezaji wa 12 uwanjani, bila mimi Simba haifiki kokote. Kwa sisi mashabiki wenye nguvu na wenye hamasa tutakuwepo pale VIPB, na natangaza mashabiki wote wa Simba, jamani, tukaujaze ule uwanja. Uwanja ujae, shangwe zetu, furaha yetu, kelele yetu ndio itasaidia timu yetu kufika pale robo finali pale kuikanyaga. Lakini tukijitokeza wachache, timu yetu inaweza kukosa hamasa kabisa.
Bwana Mchome, mimi nataka mtumie salamu mtu yoyote ambaye unamjua kwa shabiki au mwanachama klabu ya Simba.
Mimi namjua yule Solar Power yule Tenge Tengelo.
Jina basi Mchome.
Kisugu.
Nani?
Kisugu, Kisugu nakupenda sana mzee wangu.
Au sio?
Nakupenda sana. Unajua yule jamaa kichwa kikishawaka akifanya interview hazieleweki. Yaani akiwa anaongea anasema mzee anapumu huyu.
Kwa bwana, salamu zako kwa Kisugu.
Salamu zangu kwa mzee Kisugu bwana, tutakutana VIPB.
Naomba tupige picha nyingi sana. Mimi na wewe ni familia.
Na familia.
Kisugu nakupenda sana. Tenge, tengelu, tenge, tenge.
Wala MCHOME, nikushukuru sana.
Haina mbaya.